Umeshushwa maana uko pie umba na nimeshitushwa na utamu peremende lona mapenzi kikubwa unayonimwagia ni raha sana mama, na leo nikifa ibaki jirudia. You take over, you take over, ni umeme unanipress, unanipa no stress, kukomesha shela so case, tuombe Mungu a bless. Baby you my princess, yeah. Nikoshe smile your face, na tuombe kwa Mungu nizikwe na wewe daima.
Bana, by the way, kwa wale mashabiki wa mtu mzima Tommyflavour aka Young King au Scorpion kutokea pale KingsMusicRecords, moja mshikaji ambaye kiukweli ni very talented, na hii ni kutokana na vipaji ambavyo of course anavyo katika swala nzima la muziki. Lakini pia unafahamu Tommyflavour ni miongoni mwa artist ambao kiukweli wamepita chuo cha muziki, so ni miongoni mwa artist ambaye ameusomea muziki, na ndio maana aina ya uandishi ambao mtu mzima Tommyflavour anakuwa anaufanya kidogo imekuwa ni uandishi ambao sio wa kawaida. Lakini pia ukizungumzia miongoni mwa vijana ambao wameandika ngoma kali za wasanii kaza wa kaza kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, hapa tunamzungumzia mtu mzima Tommyflavour kwa sababu ni mtu ambaye kiukweli alikuwa na jina before hata hajaenda pale KingsMusicRecords, na hii ni kutokana na vichupa vikali ambavyo aliwaandikia baadhi ya wasanii kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Hapa tunamzungumzia msanii kama Enfield kutokea kule nchini Kenya, Wahu kutokea kule nchini Kenya. Hapa kuna Ommy Dimpoz kupitia chupa lake la Yanje, of course limehusika mle ndani mtu mzima mikono mtu mzima Tommyflavour. Lakini pia kuna msanii kama Nandy, chupa la One Day, msanii Tommyflavour ndo alihusika kuchora. Kuna ngoma ambazo amemwandikia mtu kama Maua Sama, msanii kama Vanessa Mdee, tunamzungumzia msanii kama Juma Jux, lakini pia kuna Khaligraph Jones kutokea kule nchini Kenya, lakini pia amewahi kufanya kazi na mtu mzima Diamondplatnumz kwenye ngoma ya Far Away ya Diamond featuring Vanessa Mdee. Maanake ukweli ni mshikaji ambaye ni very talented, na kama unavyojua kwamba Tommyflavour yuko mbioni ku release EP yake inayofahamika kwa jina la Lord to the Throne, moja EP ambayo mtu mzima Tommyflavour aka Young King anadai kwamba itakuwa na ngoma 7 au ngoma 8, lakini pia humo ndani kutakuwa kuna collaboration, ikimaanisha kuna ngoma ambazo zinapatikana kwenye EP ya mtu mzima Tommyflavour ambayo amefanya na baadhi ya wasanii kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, na miongoni mwao ni pamoja na mtu mzima Ommy Dimpoz aka Pose Compose au PKP kutokea pale lebo ya Rockstar Africa. Lakini pia kuna msanii kama Mwana FA ni miongoni mwa watu ambao wanatarajiwa kuwepo kwenye EP ya mtu mzima Tommyflavour. Lakini pia hapa tunamzungumzia mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava, huenda tukamuona kwenye ndani kwenye EP ya mtu mzima Tommyflavour, na huenda labda kuna wasanii wengine kutokea pale Kings huenda wakatokea kwenye EP ya mtu mzima Tommyflavour, kwa sababu bado hatujaona collaboration ya Tommyflavour featuring K2ga, hatujaona moto huo, lakini pia hatujaona collaboration ya K2ga featuring Ali Saleh Kiba. So huenda kwenye EP ya Tommy ikawa kuna ngoma maybe ya pamoja ya Tommyflavour featuring K2ga featuring Alikiba featuring Abdukiba, huenda chochote kinaweza kikatokea. Lakini kikubwa ambacho nataka kukwambia wewe shabiki wa Tommyflavour ni kwamba Tommyflavour before mwaka hujaisha ata release EP yake, na this time ninavyokuambia Tommyflavour yuko anaandaa ngoma zake, lakini pia yuko anamalizia baadhi ya video kufanya baadhi ya video na this time ninavyokusanua kama unavyoona waina kwenye screen yako, hii ni video clip ambayo inamuonesha mtu mzima Tommyflavour aka Young King of course akiwa studio, na by the way unaweza ukaona hapa akiwa na rekodi ngoma, na ndio maana nimekuambia kwamba this time mtu mzima Tommyflavour yuko anaandaa ngoma zake ambazo huenda zikawa ndani ya EP au zikawa hazipo kwenye EP, kwa sababu EP ya Tommyflavour of course imeandaliwa tangu kitambo na imeshafanywa mastering na producer Yogo on the beat, so imebakia tu kuweza kutoka na kuingia sokoni. Lakini pia video clip ya pili kama unavyoiona Rena kwenye screen yako, hii ni video clip ambayo inamuonesha mtu mzima Tommyflavour aka Young King of course akiwa location, na unaweza kuona hapa akiandaa video yake mpya. So ndio maana nakwambia Tommyflavour yuko mbioni kuachia kazi zake mpya. So kaeni mkao wa kula, kwa sababu anytime chochote kinaweza kikatokea kutoka pale KingsMusicRecords. Lakini pia uongozi wa Kings of Obvious kupitia akaunti yao ya Instagram wamekuwa wakisema watu wakasubscribe YouTube channel ya mtu mzima Tommy Flavour, lakini pia na Abdukiba, na wenda naye pia akawa kuna ngoma ambayo anytime ataenda kurelease, ukizingatia Abdu ni miongoni mwa msanii ambaye kidogo ana muda mrefu bila kuachia kazi mpya. Na kwa Tommy Flavour ndo kama hivi nilivyokuambia, yuko location, lakini pia anaendelea kuandaa ngoma zake. So kaeni mkao wa kula, kwa sababu kuna mazuri mengi ambayo yanakuja kutoka kwa mtu mzima Tommy Flavour aka Young King. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema why Tommy Flavour bado hajarelease EP, na hizi stories za EP zilianza kitambo sana, na mara kadhaa nimekuwa nikikusogezea right now, nimekuwa nikikusogezea mara kwa mara kutokea hapo Bongo Media 1 kuhusiana na ujio wa EP ya mtu mzima Tommy Flavour aka Young King au Scorpion, na imechelewa EP hiyo kutokana na project ambayo iliachiwa siku za hivi karibuni ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Kabla mtu mzima Ali Kiba hajarelease EP, no, not hajarelease EP, kabla hajarelease ngoma Mediocre, of course ilitakiwa mtu mzima Tommy Flavour aweze kurelease EP yake ya Road to the Throne, lakini EP hiyo haikutoka kutokana na uongozi wa Kings kuweza kubadilisha utaratibu na kuweza kurelease ngoma ya Mediocre mtu mzima Ali Saleh Kiba, na baada ya ngoma hiyo kuweza kuingia sokoni, then ndo atakuja kurelease EP ya mtu mzima Tommy Flavour aka Young King. So kwa wale mashabiki wote wa Tommy Flavour, kama ninavyokuambia, kaeni mkao wa kula, kwa sababu Tommy Flavour anytime ataenda kulipua na ataenda kutuachia, ataenda kurelease mangoma makali, na kama unavyojua Tommy Flavour ni miongoni mwa artist kama nilivyokuambia before ambao ni talented, lakini pia wana uwezo mkubwa sana, lakini pia ni mafundi katika swala nzima la uandishi. Mbali na mafundi katika swala nzima la uandishi, Tommy Flavour naweza nikasema ni genius, kwa sababu pia ni producer. Yani when you talk about Tommy you speak about talent ambayo kiukweli humo ndani ni producer, lakini pia tumeona ni mwandishi mzuri, lakini pia anafanya vitu vingi ambavyo kiukweli vinahusiana na swala nzima la muziki, au sio? Lakini pia unafahamu kwamba ngoma ambayo Tommy Flavour release ambayo amemshirikisha mtu mzima Ali Saleh Kiba, hapa tunazungumzia Chupa la Umukwano, moja ya ngoma kiukweli naweza nikakwambia imempa mafanikio makubwa sana, na ni ngoma ambayo kiukweli imepata airtime ya kutosha, lakini pia imesumbua kwenye chati mbalimbali kwenye radio nchini Tanzania mpaka this time. Lakini pia ni ngoma ambayo hata wasanii wenzake ukiwauliza kwamba ngoma kali ambayo imetoka kwa mwaka huu wa 2020, wengi wao wamekuwa wakitaja ngoma ya mtu mzima Tommy Flavour featuring Ali Kiba Umukwano kwamba ni ngoma kali kwa mwaka huu wa 2020. So ngoma hii imekuwa ikilinganishwa na ngoma za baadhi ya wasanii wakubwa kwenye game ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa EP ya mtu mzima Tommy Flavour Road to the Throne? Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na talent, lakini pia uwezo wa mtu mzima Tommy Flavour katika swala zima la uandishi, lakini pia na mambo mengine ambayo yanahusiana na career yake ya muziki. Bana, niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.